Konde boy boy.
Star wa muziki wa Bongo Flava kutokea nyumbani Tanzania wa kuitwa Harmonize ametangaza rasmi track ya Ushamba kuwa ndo kama wimbo bora zaidi kuwahi kutokea mwezi Novemba mwaka 2020. So inabidi nyingine zote hizo waweze kuziweka kapuni na kuweza kuipa ithibati track ya Ushamba kwa mujibu wa Harmonize kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hili linaajili ama haya yanatokea ikiwa ni siku moja tu baada ya star wa muziki wa Bongo Flava wa kuitwa Nasib Abdul maarufu kama Diamond Platnumz kuachia track yake ya Waah akiwa amemshirikisha Papa Mobimba Koffi Olomide all the way kutokea pale nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, track ambayo inaonekana kufanya vizuri sana kutokana na mapokeo ya watazamaji kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa YouTube. Sasa Harmonize kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram amekuja na posti ambayo inaonekana kuibua maswali mengi zaidi kwa wadau wa muziki wa Bongo Flava, ikiwa ni kama kijembe hivi kwenda kwa star wa muziki wa Bongo Flava kwa kuitwa Diamond Platnumz katika kile ambacho yeye mwenyewe ameweza kukichapisha. Harmonize ameandika kwa kutumia lugha ya Kiingereza, anasema for this November there is no biggest song more than Ushamba ka hashtag tusidanganyane. I wanted to drop another one but no, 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 no. I can't waste my energy for no reason. Remix tomorrow featuring Naira Marley, Ushamba Live 28 mwezi wa 11 mwaka wa 2020. Imesomeka hivyo akiwa na maana ya kwamba huu ni mwezi wa 11 mwaka 2020, hakuna track yoyote bora, hakuna track yoyote kali zaidi ya Ushamba. So zingine zote ambazo zimetoka katika kipindi hiki cha mwezi wa 11 hazipasi kuweza kupewa ithibati zaidi ya Ushamba ambayo inaonekana kuweza kutengeneza mazingira ya yeye kuweza kufuatiliwa zaidi kwenye mwezi Novemba mwaka 2020. Sasa kitendo cha Harmonize kuweza kuzungumza hivi ni kama ambavyo yeye anazungumza, wadau wengi wamekuja na maoni yao ya kitofauti zaidi, wengine wakisema inawezekana kwa mujibu wa taarifa yake yeye kama kwenda kijembe ambayo anakipelekeza kwenda kwa bosi wake wa zamani wa kuitwa Diamond Platnumz. Sawa, yeye ni kwa mujibu wa taarifa yake yeye, kwa mujibu wa kile ambacho amekipost. Lakini watu wengi wanasema kwa mujibu wa viewers na response ya mtaani na watazamaji kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa YouTube, wengi wanaonekana kama kuweza kupingana na ukweli kwenye comment section kwenye Instagram account ya Harmonize baada ya yeye kuweza kufanya hivyo, kutokana tu na wengi wanaamini kwamba aliifikisha viewers milioni 1 ndani ya masaa 10. Of course hiyo ni moja kati ya tagi kubwa sana ambayo inaaminika, hiko ambacho kinamfanya pengine watu waamini kwamba nyimbo ya Diamond Platnumz ya Waah pamoja na Koffi Olomide inaweza ikawa ni miongoni mwa nyimbo ambazo ni kali zaidi kuwahi kutokea katika mwezi Novemba mwaka 2020 na wala si nyimbo ya Ushamba. Kwa nini ambacho watu wanakizungumza? Wanazungumza kwa sababu ya record na namba ambazo zinaongea katika mazingira ambayo yameonekana kuwepo kati ya Ushamba pamoja na Waah kutokea kwa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz katika kile ambacho kinaonekana kuweza kujitolea kwa namna moja ama nyingine. So watu wanasema ni kama Harmonize ameamua kutengeneza maneno ya kuwaaminisha wadau wa muziki wa Bongo Flava kwamba yeye anaweza akawa amefanya kazi nzuri zaidi, lakini kwenye namba, kwa maana ya namna ambavyo response mtaani na response kwenye mtandao wa kijamii wa YouTube inatosha kabisa kuweza kutoa taswira ya ni upi unaweza kuwa ni wimbo bora zaidi katika mwezi wa 11 kati ya Ushamba pamoja na wimbo wa Waah kutokea kwa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Wengine wanasema Harmonize ni kama anatumia nguvu nyingi sana kushindana na baba yake kwenye game ya muziki wa Bongo Flava wa kuitwa Diamond Platnumz. Wengine wanasema inawezekana hiyo ikawa ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikawa vinapunguza nguvu kubwa sana in terms of promotion kwake yeye, lakini mimi sidhani kama inaweza kuwa inapunguza, kwa sababu ni mazingira tu ya kuweza kuswitch na kuangalia namna gani ambavyo yeye mwenyewe anaweza akawa anafanya jambo lake na linakaa sawa katika mazingira elekezi kwenye kile ambacho anakifanya zaidi na zaidi. Wewe kwako inaongea nini zaidi? Unakubaliana na kile ambacho Harmonize amekizungumza katika mazingira ambayo yeye ameweza kuzungumza, ikiwa ni siku chache tu baada ya game ya muziki wa Bongo Flava kuendelea kuchangamka katika kile ambacho kinaonekana kutolewa kwa sasa hivi? Licha ya kuwa baada ya hii track kutolewa, kila mmoja amekuwa na maoni yake pia ya kuweza kuijadili game ya muziki wa Bongo Flava namna ambavyo inaenda.
Na kuihusisha kwenda kwenye tuzo za Grammy katika msimu unaofuata baada ya sisi kukosa nominees katika msimu hapa, ambapo wengi walikuwa wanasema pengine Diamond, Zuchu pamoja na Rayvanny wangeweza kupata hata nominees katika mazingira yale ambayo yalikuwa yanazungumzwa. Ikumbukwe tu yote haya yanakuja ikiwa ni siku chache baada ya msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz kuweka wazi kuwa akiachia albamu yake basi anatengeneza mazingira ya kuingia kwenye tuzo za Grammy. Alizungumza kupitia kipindi cha Wasafi FM cha The Switch, ambacho ni kama alikuwa na plani ya kutoa album yake itakuwa mwaka umeisha, hivyo hana mpango wa kutoa na hatoingia kwenye tuzo za Grammy. So ni kama anasubiria katika wakati mwingine na hajapanga kuachia album kwa sasa hivi kwa sababu kulikuwa na mambo ya corona. So akiachia sasa hivi itahesabika kama mwaka huu hapa, halafu muda utakuwa umeshapita sana. Alafu kuna vitu viwili ujue, akiachia album sasa hivi, kwanza wanasema submission ya Grammy imeshaisha, lakini pia alafu yeye mwenyewe ana nafasi kubwa sana, akiachia album yake itaingia kwenye tuzo za Grammy. Angekuwa na album mwaka huu hapa ingeingia Grammy straight, na anasema kwamba hakuweza kufanya hivyo kwa sababu angetoa album mwaka huu hapa, tuzo za Grammy tayari zimeisha. So anasubiri tuzo za Grammy mwakani ili aweze kuachia album yake iweze kuingia moja kwa moja kwenye tuzo za Grammy. Unazungumziaje na nini ambacho unakizungumza kwenye tafsiri ya ujumbe ambao Konde Boy ameupost kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram? Unakubaliana naye kwa namna gani? Andika fakti zako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. My name is Mpapuki.